Chep MC ndani ya Mbaganewsline TV hapa hapa tuko mitaa fulani ya Entertainment Bank leo. Tumekutana na wadogo zetu hapa wanafanya game ya music, au sio bwana? Na kuaga sipendagi kuongea sana, napendaga kuwapa kijiti wenyewe waweze kujiintroduce au vipi? Kwa sababu wewe unaotufuatilia kupitia Mbaganewsline TV unahitaji kuyajua mengi, na sio waga tukuangushi, tunakuaga na wewe always on time, au vipi bana? Tuna keep in touch na wewe. Oi, mambo vipi Mnyamwezi?
Kama kawa.
Nani unajulikana wewe?
Nyengu the Bedri.
Nyengu?
The Bedri.
Du, Nyengu the Bezri. Hiyo Bezri ina maana gani?
Bedri maana mimi zamani nilikuwa najiita Nyengu the Best. Hasa kwenye moja na mbili ilikuwa ipo kwa kina Nchama the Best, nikakuta wakawa the best wengi. Kwa hiyo mimi nikabidi nibadilishe kati ya kwenye real the best, nikaweka mambo yangu, nikabadilisha likapatikana the Bedri. Kwa hiyo nikawa najiita Nyengu the Bedri.
Una swag au sio? Oya Mnyamwezi, unajulikana kama nani babu?
Ya, mi naitwa Raviti.
Raviti. Mitaa gani unatokea?
Taya Mkuyuni, Mwanza, Mwanza Rock City.
Au sio?
Na
Raviti. Jina lako linabeba nini?
jina langu bwana nilikinanda hilo.
Hatari sana wewe Mnyamwezi, ni aje?
Safi safi.
Ni full.
Ni shwari.
Nani unajulikana?
Mimi naitwa Shila Wani.
Shilawani. Kwa nini Shilawani?
Mimi ni mtoto wa kwanza wa baba, mjukuu wa kwanza wa bibi kizaa mama, alafu ni wa kwanza pia kwa mwanasanaa kifamilia.
Unaujua uzao wa kwanza kwenye Biblia una represent nini wewe?
No, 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 no.
Oi, wewe unaotazama kupitia Mbaganewsline TV ni Chep MC, niko na Wanyamwezi Shilawani, Nyengu the Best, Ravit, au sio?
Nyengu the Best.
Hawa Wanyamwezi wote niko nao hapa, tunapiga nao maswali kibao. Hiki ni kizazi kipya cha Bongo Flava. Najua unajua kwamba Rock City sasa hivi ipo juu, ipo upstairs na watu wanataka kufanya waonekane, na ndio maana Mbaganewsline TV tuko hapa. Hawa wote wanajumuisha kundi moja linaitwa Masukuma. Kwa nini Masukuma? Nianze na wewe.
Yes, Masukuma bwana, kwanza Masukuma inawakilisha tuko Mwanza ujue. Alafu cha pili Masukuma tunaona game la Mwanza lilikuwa limelala. Na sisi tumejitoa kujiita Masukuma ili tulisukume game. Ndio maana Masukuma.
Kwa hiyo Masukuma tunalisukuma game. Oi. Yuko sawa au na wewe una maana yako nyingine?
Mimi naona kwa upande wake yuko sawa kwa sababu sisi tunasukuma kila kitu sawa.
Yuko sawa.
Ila tu cha msingi sasa tunasukuma game.
Au sio? Au sio?
Game la Mwanza maana tunaona limepoa sana. Sasa inabidi tuje tusukume, tupush. Maana sio kila siku tu tunasikiliza miziki ya Dar es Salaam tu. Hata sisi hapa nyumbani tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa, ndio maana tukajiita Masukuma.
Au sio?
Kwa hiyo tunasukuma game, pia tunasukuma vipaji vingi.
Au sio?
Yeah.
Shilawani, cha kuongezea?
Mimi cha kuongezea hapo ni kwamba mimi nazidi kuwasisitizia mashabiki, watu waliokuwa wanasubiria mziki wa Mwanza. So vibe limeibuka, tunawakaribisha sana siku ya tarehe 29 ndani ya Mkuyuni, ukumbi ni la leo. So pale Masukuma watakuja kuona jinsi tunavyo push, tunasukuma mziki na sanaa ya Mwanza.
Unajua nyie Masukuma msinizingue kabisa, au sio bwana? Nyie msinizingue maana mnaongea sana nyie, au vipi bwana? Alafu mimi artist anayeongeaga sana aga simkubali, kwa sababu Watanzania wanaofuatilia Mbaganewsline TV wanatakaga waonege matalent, wanataka waone masauti, au sio bwana? Oya, mimi naanza na wewe, watu wanataka wajue Masukuma Masukuma kweli au Masukuma maneno mengi afu wazinguaji. Pigie punch, Watanzania wanataka kukusikia kule.
Yeah. Hivi wewe ni mtu gani? Upishani na shetani? Ushauri upewe na nani? Ndo ikuingie akilini.
Oya kausha. Noma noma, oya mwanangu twende kazi.
Kama kawa, kama kawa. Asioni mwingine, lako penzi linibemende, hasira sina mie, unafuga chuki za bure mailo.
Oya. Twende Shilawani.
Asante sana Mungu Baba na mama yangu, nimefuta le magubu na kufata ndoto zangu. Najua mmemisi utundu wote rafiki zangu, na wamisi kila siku, TZ ni mahome kwangu.
Tulia. Mwanangu unachana, ndio maana umevaa kiodi school mwanangu. Nimekuwa nakucheki. Mikato nini, kumbe wao huko wanabana au vipi? Afu wewe unakamua, si ndio hivyo?
Yes.
Wewe hip hop kweli kweli au mbongo flava?
Mimi ni hip hop.
Hip hop misingi.
Hip hop misingi.
Oi oi oi. Unaotazama kupitia Mbaganewsline TV na kukumbusha Chep MC hapa hapa kila siku za Ijumaa tunakinukisha. Hawa Wanyamwezi hawajajabule Mbaganewsline TV, au sio bwana? Wana jambo lao, na ndio maana wakataka kuja kuzungumza na sisi ili Watanzania muweze kujua wana nini wanakuja kufanya, au sio? So kwanza niwaulize swali jingine kabla tujaenda huko.
Mpo lebo, mnajitegemea?
Sisi tuko lebo kwa sasa hivi. Tuko chini ya Brother Fenya, King Fenya. Jaza kwa sababu zamani alikuwa anatuona tulikuwa kila mtu yuko anafanya kazi kimpango wake.
Yeah.
Ila akaona kwa nini wadogo zangu nimeona vipaji hivi hapa ambavyo vinaweza na uwezo wa kuvisapoti. Tukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ndo maana Brother Fenya akabidi atukutanishe mpaka sasa hivi tuko lebo ila chini ya King Fenya.
Kwa mko lebo chini ya King Fenya. So hiyo ni siku ya Jumamosi tarehe 29 ndo mna jambo lenu, au sio? Mmejipanga vipi? Kwa sababu Watanzania hawapokeagi pokeagi vitu tu, unajua. Alafu ukiongelea huo ukanda wa Mkuyuni, hiyo ni Aigo, ni Gogo, sijui huko watoto wa huko yani wamechanganyikiwaga sana. Ukiwapelekea yoyo nyingi mzee ni makopo. Nyie mmejipangaje mwanangu? Tuanze na wewe.
Da, kwanza mimi niseme vibe ni la kutosha kwa sababu brother kutuona sisi mpaka kutuamini, anaamini tulichonacho na mashabiki zetu watakula kitu kizuri wanachokitaka. Kupitia sisi lazima.
Hayo matangazo nitakuja kuongea naye Fenya, naye aniambie anithibitishie, au sio? Oya, wewe umejipangaje kwenye hiyo show ya Jumamosi wa Tanzania unawaambia nini? Yaani tusiongelee tu namna gani mate wakati wino upo.
Mimi nawaandalia ugali samaki sato pale, yani nawaandalia burudani za kutosha. Ni kwamba mtu ukisikiliza haipitii upande wa pili, inaingia moyoni kabisa. Kwa hiyo pale tunawakaribisha na burudani ziko nyingi, tunawakaribisha sana. Yani viko vingi brother, viko vingi sana.
Kwa hiyo hiyo siku kwanza mnazindua kundi, mnazindua kundi lenu la Masukuma. So Masukuma, siku ya hiyo show yenu ambayo mmepanga kuifanya tarehe 29, mmeipa jina?
Ya
Jambo lenu mmelipa jina?
jambo letu jina hatujalipa jina.
Au sio? Je, kwenye mabango show imeandikwaje?
Ila show ni uzinduzi wa kundi la Masukuma.
Nafikiri kuna mabango, kuna posters. Uzinduzi wa kundi la So hiyo siku mnapokwenda kuzindua kundi la Masukuma, au sio?
Masukuma.
Mnazindua single, mnazindua album, mnazindua EP au vuruga vunja tu mzee umo umo, yani ngoma zote, yani kuanziage kwa way back mpaka leo watu watakutana nazo.
Amna, kwa sasa tulikuwa tumesha rekodi album, ila kwa jinsi tulivyokaa kamati ya sisi kama kikundi tukaamua kwanza tuwafanyie surprise kwanza wana Mwanza, tuanze na single track. Kwa hiyo tutakuja na track moja ambayo tutaitambulisha hiyo siku na tutatambulisha na video yake, then zitakuja ngoma nyingine, zipo ngoma kibao ambazo zipo.
Swali la kizushi, video mmeisha achia online?
Video bado hatujaachia, tunaiachia siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo ndo mnaachia.
Kila kitu kinaachiwa siku hiyo hiyo.
Kafanya nani video?
Kafanya video, kafanya Ken Ukiz.
Can you Kids, au sio? Mmejipanga, mmejipanga, mmejipanga na hizo zote harakati zenu nadhamini King Fenya au kuna management nyingine nyuma yenu
Amna, ni Blaza Fenya ya ndo anasimamia show nzima.
ndo anasimamia show? Yo, wewe unaotazama kupitia Mbaga Newsline TV, Chep MC kama kawa kama dawa. Madogo anakuambia King Fenya amesapoti harakati zao au vipi? Yeye ndo aliwacheki na yeye ndo aliowaunganisha mpaka leo anaunda kundi la Masukuma. Kwa hiyo shout out kwa King Fenya kwa sababu ameweza kuchukua muda wake kuwatazama madogo na kuwaleta madogo duniani hadi wakatufikia sisi Mbaga Newsline TV na Chep MC's Live. After short break, be back not yours poppin. Yo, I'm back in business. Unaotazama kupitia Mbaga Newsline TV, Chep MC's Live here kwenye show kijanja kabisa, au sio, ambayo haijawahi kutokea 96 live au vipi? Hapa anakuegepo nani? Kaka kuona ndo mwenye hiki kiti. Ila leo kaka mkubwa nipo hapa, nimekuja kukinukisha au vipi bwana? Kwa sababu anapopata uzuru mimi namkabia mdogo wangu wa Mnyamwezi ni aje?
Ah, shwari.
Wewe unaotazama huyu ndo King Fenya madogo aliokuwa anamuongelea kwamba yeye ndo aliwatoa chini kawaleta juu na mpaka sasa hivi anawasimamia. Wewe ulipata nguvu wapi ya kuweza kuwachukua wasanii na kuweza kuwasababishia hili jambo wanakwenda kulifanya siku ya tarehe 29?
Kwanza mimi nashukuru Mungu, nguvu kashanipa. Hii sio mara ya kwanza kukiandaa hichi kitu. Watanzania wakawa wakijua kuna kipindi niliandaa project ya Mwanza All Star. Ile project ya kubeba mkoa niliwachukua kina Baraka, kipindi hicho ndo bado wanachipukia. Nikafanya ngoma na ikawa kubwa kwa kutoa mawazo yangu. Kwa na hili nalo naamini kwamba Mwenyezi Mungu atalibariki litakuwa kubwa pia. Yeah.
Okay, tunaongelea Mwanza All Star. Mwanza All Star walikuwa kama wasanii wangapi?
Kulikuwa kuna Baraka Da Prince, Sisa Madini, Alikijo. Walikuwepo wasanii wengi.
Wengi.
Yeah.
So kitambo kile Mwanza All Star walikuwa wengi. Right now naona Masukuma wako watatu tu. Kwa nini leo wako watatu tu na ile kwenye Mwanza All Star walikuwa ni wengi zaidi?
Masukuma wako watatu, wao wamekuja kuwakilisha. Masukuma tuna dili na madansa, mavideo vixi, watu wanaoimba, lakini lengo kubwa nilikuwa nataka niwekeze kwa watu wanaoimba.
Yeah.
Pale studio kwetu kuna wasanii wengi.
Yeah.
Alafu sasa mimi ukizingatia na miliki vitu vya watu wengi sana.
Yeah.
Na miliki Sajina, na miliki akaunti za kina Molapa, za kina nani.
Yeah. Yeah.
Sasa unakuta na vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kukaa na kumanage mtu mmoja mmoja.
Au sio?
Nikamwambia bana, mkitengeneza kundi hivi naweza nikasupport ninapoweza kwa mkiwa pamoja kuliko mmoja mmoja.
Au sio?
Yeah.
Sajna, tuongelee kwa Sajna, nimesikia umemtaja. Yupo lebo kwako, amejitoa vipi kuweza kuwasupport wadogo zake?
Anawasupport,
Kwenye hiyo show atakuwepo?
lazima awepo. Lazima awepo kwa sababu hata Sajina kipindi kuna ngoma Sajina ameachia na Baddest.
Naijua.
Yeah. Ile ngoma Madogo alikuja kutoa support kipindi na shoot ile video dancing, wakaonyesha upendo kabisa, na Sajina alikuwa hayupo, alikuwa ametoka kidogo, lakini kipindi tunahangaika kuifanya ile video Madogo alijitolea.
Yeah. Yeah. Au sio?
Wakaona mpaka tuhakikishe Brother Fenya hichi kitu kakikamilisha kwa wakati. Kwa hiyo na yeye amejitolea kwa support wakamilishe swala lao kwa wakati, japo hii show sikutaka kutangaza kwamba atakuwepo sijui star nani nani, mastar wapo wengi, ila mimi naamini kwa wao wenyewe walivyo tuweza tukafanya promotion ya kutosha na watu wakaitikia.
Yeah. Yeah. Au sio?
Yeah.
Wewe unaotazama kupitia Mbaganewsline TV, King Fenya ndo huyu hapa. King Fenya anakwambia hakutaka sana kuongelea mastaa gani watakuwepo kwenye hiyo show ya uzinduzi wa kundi la Masukuma pale mitaa ya Mkuyuni. Amesema hawezi kufanya hivyo, itakuwa ni surprise. Kwa hiyo wewe ambao unatazama kupitia runinga yako, karibu sana kwenye hiyo show ya Kibabe, ukawakute watoto wa Mkuyuni, Igogo, huko kote Luchelele, sijui wapi wapi, na imani watakuwepo pale kwa ajili ya kuja kushow love kwa wadogo zao, kwa wakubwa wao, au sio bwana? Kwa sababu ninaamini pale mtu anapoweka juhudi Mungu aga anamuongoza, au sio? Kwa King Fenya Mungu atakuja kumlipa baadaye, kwa sababu amekupa historia kidogo kwamba way back alishawahi kusupport wakina Baraka, wakina Sisa Madini. Hawa ni watu ninaokuambia ni miaka karibia 6 nyuma, 7. Right now amekuja na madogo wengine pia anaendelea kusupport harakati. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu wa aina gani, na ni mtu ambaye anajitoa sana kwa vijana wenzie kuweza kuwapushi asipokuwepo na yani zile low za hivi za kukunja, kwa sababu a lot of producers wengine wanakuwa wanakunja, anaona akimfanyia mtu ngoma akaenda na kwa shughuli. Kuna producers ambao wanafanya ngoma zinakaa studio mwaka mzima, miaka miwili, hataki kutoa project, zinang'ang'ania, lakini jamaa yeye anafanya project, anawapa watu wanaenda, alafu aangalii kwamba fadhila ni nini. Fadhila Mungu atamlipa, kwa sababu unapoweka juhudi Mungu anakutazama na anakunyoshia njia yako tofauti na ile unaowaonesha wengine, au sio bwana? Tunakwenda kumalizia show sasa hivi, Wanyamwezi wangu, au sio? Huyu ndio bosi wenu, anaitwa nani?
King Fenya.
Oya, wana vibe kinoma Wanyamwezi, yani wanakuambia King Fenya ndio bosi wao. So kwa mmoja mmoja tunapokwenda kumalizia show, ongea na Watanzania, waambie unawaahidi nini, unawaambia nini hiyo siku ya tarehe 26 kuna nini?
Cha msingi nawaambia Watanzania wote na wapenzi wa music watokee tarehe 29 pale la leo Mwanza, tutakuwa na jambo kubwa sana, yani tutakuwa tuna mambo mengi sana ya kufanya pale.
Au sio?
Kwa hiyo cha msingi tunaomba support yao watokee kwa wingi, waje waone kitu gani Masukuma wanachokuja kukifanya, na imani wataenjoy sana.
Au sio? Haina noma. Sheila One, sogea hapa. Sheila One, mwana hip hop. Wengu mkumeza. Oya, waambie Watanzania umeandalia nini Mnyamwezi?
Bwana wa Tanzania, tumewaandalia vitu vingi sana siku ya tarehe 29. Haswa kwa watoto wazao wa Mwanza, watu waliokuwa wamemisi mziki, waliokuwa wamemisi burudani. So tunawakaribisha sana tarehe 29 Mkuyuni, katika ukumbi wa Leo Leo wa Raha Leo. Pale kuna burudani nyingi jamani. Yaani mpaka nashindwa kuzungumza kiukweli.
Imetosha, imetosha. Oya Mnyamwezi njoo hapa. King Fenya mtupishe kidogo. Tunaongea na wanamuziki. Oya Mnyamwezi ni aje?
Fresh, fresh, fresh.
Waambie Watanzania.
Mi wa Tanzania cha kuambia wawe makini na hili jambo letu kwa sababu maua ni mengi.
Au sio?
Yani sisi tuna vingi vya kuwapa. Wakiwa wakifocus na sisi wataenjoy mziki wa TZ.
Au sio?
Kwa sababu sisi tunao na tunajiamini kwamba game tunaliweza.
Au sio? Imeisha hiyo. Kaa pembeni aje bosi wenu hapa. Niongee na bosi wenu sasa, King Fenya mwenyewe au vipi, mfalme wa Mkuyuni? Igogo wapi? Wewe si ndio mfalme wao?
Na mimi ndo mfalme, najulikana kabisa. Sio Mkuyuni.
Oi.
Hii ni Mwanza nzima hiyo, wanajua.
Oya, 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 oya. King Fenya anakuambia sio Mkuyuni tu, ni king wa Mwanza nzima. Sasa mtajua nyinyi wenyewe mnaotazama Fenya sio mfalme wa Mwanza nzima, mtafuteni Mbaganewsline TV mje hapa na nyinyi muongee king ni nani, au sio Mnyamwezi? Wewe ndio bosi wa Wanyamwezi Masukuma, au sio bwana? So tunaenda kumalizia show siku ya tarehe 29, mna jambo lenu. Na hilo jambo wewe ni mratibu mkuu. Unawaambia nini sasa Watanzania wategemee nini kutokea kwenu nyinyi Sukuma na wewe mwenyewe ukiwepo bosi wao?
Kwanza naanza kwa wasanii.
Wasanii wa Mwanza, msanii yoyote yule anaruhusiwa kuja pale kuonyesha kipaji chake, maana tumealika watu wengi. Media karibia zote za Mwanza zimeamua kusupport hili. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaonyesha kitu pale, ukashangaa umepata mtu wa kukushika na ukafika sehemu. Yaani hii tumefanya uzinduzi kwa ajili ya kukutanisha pia na watu. Kuna mtu mwingine ana track yake anaogopa kupeleka media, anaweza kaja akaperform pale akapata manager, sijui umesha akakutana na watu wa media wenyewe wakaipenda, wakaichukua wakaamua kumsupport. Kwa hiyo ni kama fursa, na sijaanzia hapa. Tumewaalika watu mbalimbali. Kuna watu wanawasikia VHT wanashindwa kujua watawapataje madansa wale wa VHT, lakini siku hiyo watakuwepo na wao watakuja kutoa support. Kwa hiyo unaweza kukutana na mnyama pale ambaye ni kiongozi wa madansa akakupa utaratibu mzuri na kazi zikaenda. Kikubwa nacho washauri wengine wadau katika game ya Mwanza bana, game ya Mwanza tunaweza, watu wanaotaka kuwekeza kwenye game wawekeze, sio wanaenda kuwekeza wasanii wengine, wakati ukifuatilia historia Mwanza ina vipaji vikubwa mno. Sijui umeshaelewa mpaka hapo. Kuna watu wanapenda kuwekeza kwenye mziki ila wajui waanzie wapi. Siku hiyo watakutana na watu wengi, kuna washauri, kuna watangazaji. Kwa hiyo tunawaruhusu wote mje, mwenye kipaji yoyote, wewe unajua kudansi, wewe unajua kuimba, yani wewe unajua chochote kile, tunakukaribisha pale ukumbi wa La Leo Mkuyuni. Yeah.
Yo, Chep MC. Nilifungua show na Masukuma Gang baada ya mapumziko akaja Mnyamwezi King Fenya, tumepiga naye story. Wewe unaotazama kupitia Mbaganewsline TV, nafikiri umesikia vitu vingi. Wanakuambia game ya Mwanza ipo juu, game ya Mwanza haipo chini, au sio bwana? Na ukitaka kuliamini hilo, King Fenya amekwambia Jumamosi tarehe 29 jongea pale. Wewe artist, uwe mshabiki ulio miss burudani kwa muda mrefu, burudani zote zitakuwepo pale. Wamekwambia VHT, wale dancers wa Rock City watakuwepo pale pia. Kama unataka kukutana nao, una mengi ya kuzungumza nao, njoo pale. Na wewe msanii ambao hauna connection, haujui kukutana na Wanyamwezi vipi, maana kuna wanyama unawaona kwenye TV, unawasikiliza redioni, haujui lini utakutana nao au utakutana nao wapi. Connection ni Jumamosi hiyo siku ya tarehe 29, ukumbi unaitwa Yo, Chep MC, nyuma kamera alikuwepo Red Anchor as my director.
La Leo.
Hii ni Mbaganewsline TV. I'm out.